Hello, mambo vipi? Karibu katika channel yangu Erica Lulakwa ndio jina langu na hilo jina la channel. Imekuwa kitambo sana, kuna mambo mengi sana sana, mengi jamani, mengi mengi mengi, mpaka muda hautoshi. Nataka kuongea na wewe, lakini kwa leo naenda kuongelea mpira kwa sababu mimi ni mpenda mpira. Mimi ni mpenda mpira mojawapo, kwa sababu nimeucheza. Napenda kuangalia nikiwa chuo kikuu, nilikuwa nacheza sana, na baada ya hapo bado naendelea kucheza kili kwa kujifurahisha na mazoezi tu. Ila kwa leo imebidi nije niongee kwa sababu anyways, nimetoka kufumua rasta. Nilikuwa na rasta ndo zimesuka, kwa hiyo nimetoka kuzifumua. Kwa hiyo sasa hivi nikasema ngoja niingie hivyo hivyo, unajua eh? Wanasema tumia kile ulichonazo kufanya kitu. Kwa sasa hivi mimi nina hizi nywele zangu hizi ambazo nimetoka kufumua rasta. Anyways, tuachane nayo. Nimetoka kusikiliza mpira wa Yanga na Azam. Na unajua mtu mwingine anaweza akasikitika sana au akajisikia vibaya, lakini siku zote na mimi mwenyewe najiambia kwamba ni muhimu nishangilie teams kwa afya. Unaelewa eh? Kwamba pale timu inapofanya vizuri unafurahi kwamba imefanya vizuri, basi na pale inapofanya matokeo yanakuwa sio yale ambayo unayategemea, basi inabidi unaangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili kuwa matokeo yawe mazuri muda unaofuata next time. Kwa hiyo kwa leo, kwa mara ya kwanza kabisa, siku zote wanaangalia highlights. Naenda YouTube naangalia highlights pale Azam TV. Alafu leo nilikuwa nasikiliza kwa sababu ni derby ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nilisema ngoja nitaamka afu nitasikiliza. Kwa hiyo nimesikiliza kupitia TBC mchezo ulikuwa ukichezwa kabisa. Yanga wakatangulia kwa goli baada ya Mzize kukosa nafasi kama tatu, na fikiri ya nne ndo akatengeneza akapata goli, au kama sio mbili ya tatu akatengeneza goli. So nilikuwa nafikiria kupitia redioni, kupitia TBC live YouTube. Kwa hiyo Yanga wamekuwa na mzigo mkubwa sana. Unajua kwamba wako kwenye mashindano ya Champions League Africa, alafu pia wako kwenye league, alafu pia kuna sijui FA Cup huko kwa inaendelea humo Tanzania sijui nini. Kwa unakuta kwamba timu hizo mbili ambazo ziko juu, Young Africans na Simba, wao wana majukumu makubwa. Kwa hata hivyo wanapokuja kucheza kwenye ligi sawa wanacheza, lakini wakati huo huo wana kwamba wana uchovu, wanachoka wenyewe, sio ma robot, they are not robots, they are human beings, they have blood, they have blood and they are not robots. Kwa hivyo yani inakuwa unachoka, lakini pamoja na kuchoka inabidi ujitahidi. Kweli wamejitahidi, lakini nilipokuwa nasikiza mpira, nafasi walizozikosa ni nyingi, na matokeo ni matokeo tu, ndio hivyo yametokea. Lakini uzuri ni kwamba walikuwa wana akiba, eh? Walikuwa wana akiba ya points. Kwa hiyo zimechukuliwa tatu sasa hivi, kama siku kama timu zote kama Simba atashinda mechi zote ambazo anavipora point ya mechi moja. Kwa hiyo akishinda hiyo hapo basi atakuwa yuko nyuma, Simba atakuwa nyuma point hizo nne. Na Azam yeye pamoja kwamba ameshinda yuko 21, lakini bado unaelewa. Kwa hiyo Yanga bado ana faida. Mwisho wa siku Yanga bado ana faida, lakini hiyo faida itaendelea kubaki faida kama Yanga ataendelea kushinda mechi zake zinazokuja, ziwe ni sasa zimebaki ngapi? 20 mpaka 30, 10, 20, 10 ya. So akizishinda hizo, kati ya hizo akashinda zote, akashinda nane, akapoteza mbili, nyingine au akadraw, bado Yanga ana nafasi ya kushinda kipindi hiki, lakini wanatakiwa waendelee vizuri. Sasa kitu ambacho mimi sikuelewa lile goli la leo lilivyoingia, kwa sababu wakati nasikiliza nilikuwa nafanya mambo yangu, kutoka goli limeingia nini, kwa Yanga walikuwa wanacheza chezea muziki wa mpira wao, nataka niangalie ile goli limeingia vipi ili niweze kusema kwamba je, walikuwa wameshafunga goli moja afu wako wanacheza chezea tu mpira. Si unajua ile wana mchezo bwana, kuna wakati unafikia sio kichwani mwa wanakuwa wana nini, wanaanza kucheza chezea tu mpira mle golini mwao tu wakijua kwamba tayari mambo yameshakwisha. Ngoja nicheki kwanza kuangalia ile goli lilifungwa vipi. Maana mimi kwa siangalia, nilikuwa nasikiliza watu waone. Let's see. Ni kwamba natafuta kuangalia goli lilifungwa vipi, okay? Na msiangalie password yangu. Ah, That up. Ya tuone hapa. Nimetype, nimekosea. Tap. Alright, nitaenda kuangalia hii video baadaye nikute kama nimekuta mikono yangu inaonekana inavyotapa, sasa itakuwa nzuri kwangu. So itabidi ni change. So anyways, ngoja nikaangalia hapa. Oh yeah, wait. Tuenda YouTube. Hapa mna YouTube, nimeweka wapi? Ta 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 ta. Sina yoyote. Oh yeah. Pap. Watu watakuwa wameshanisomea hapo. Anyways, hivi vilivyokuwa unaviangalia ni mimi nikiandaa plans za masomo yangu nafundisha. Kama uko hujui, mimi mwalimu pia nafundisha muziki kuanzia darasa la kuanzia chekechea mpaka darasa la 5. Hapa baby nafundisha, so yeah, ukitaka nikufundishe muziki pia niambie, nitakufundisha. Na muziki mwenyewe sio tu kwa nafundisha vyumba, hapana. Una involve a lot of things. Kumfundisha mtu muziki sio lazima umfundishe chombo, kuna ile ina involve mentally, socially and academically. So vitu hivyo vinakuwepo. Ukitaka nikufundishe muziki ni cheki. Na jina langu naenda kwa Erica Lulakwa na anapatikana katika mitandao yote kwa jina hilo hapo. Yeah. So anyways, turudi, nataka nikaangalie goli lililofungwa lile la Yanga kondo lilikuwa vipi? Ta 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 ta, let's see. Let's see hapa wanasemaje? Ah, hawana sio wanasema nini hapa?
My team manage over 200 campaigns a year.
See. Nope. Nope. Yanga. Yanga goli lao sio limefungwa vipi? Ngoja tuone. Lazima kutakuwa kuna watu wengi wameweka. See, okay, hii hapa magoli 5. Ngoja tuone hapa wanasema vipi goli lililofungwa jamani, la kwanza limefungwa vipi? Lile la pili nahisi ilikuwa sawa kwa sababu watu wamejibu. Ngoja tuone. Goli la kwanza. Ah, ngoja tuone hapa. Ngoja tuone hapa.
Faisal
Goli la kwanza hapo.
Lusajo, pasi ndefu kumtafuta Jibril Sila.
Ah, ili bado la pili na ili hapa ni la pili wamelofunga. Ngoja tuone la kwanza. Nahitaji goli la kwanza. Wamefunga wapi? Nitaangalia wapi? Nipeni la kwanza jamani. Au nipeni nani zile niangalie imefungwa vipi. Pa, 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 goli la kwanza. Ngoja tuone goli la kwanza. Hamna mtu aloliweka. Hivyo wanaongea kweli. Okay, the first, I think this is the first goal. Let's see. Okay. Hilo la Yanga. Pu, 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 pu. Da, mbona hata silioni jamani? Hihi. Ah, ya, amna siku nzuri, ni kuchoka, ni kuchoka. Let's see where this is. Where's the first goal? Hili hapa ni la Yanga la nani? Let's see. Actually, I can't see it. I can't see it pale wanaposawazisha, sasa wanaposawazisha silioni. So najaribu kuangalia kuona limefungwaje. Hapa ilikuwa Azam Yanga. Okay. Pa, pa, pa. Where is that goal? I can see it actually. One. Ah, leo watu watakuwa na raha huko mtaani jamani. Hihihi. Watu waone. Ila hapo ndio la kwanza. Let's see la pili magoli. Da, da, da. Watu waone hapa kama Let's see.
Maeneo mazuri kabisa. What a goal, what a striker. Raha sana kwa wananchi.
Let's see.
1-0.
Let's see. Nisoke kazi. Nipe goli la pili. Now let's see the second goal.
Aziz Ki alipiga hat-trick.
Second goal hiyo wanachezea hapo, wakachezea nafasi ikachukuliwa, ikaenda hiyo, ikaenda huku.
Musa Msango Finance anabembeleza pita wapi, anamwekea sasa Kipre Junior, Kipre ndani ya penalty area, Kipre Junior anaweka ndani kule, anasimama vizuri katika nafasi kule.
Nice. Huyo, oh, okay.
Jibril Sila,
Anyways.
nimetoka kumzungumza muda mfupi uliopita.
Anyways, ilikuwa ni move nzuri sana, haikuwa mimi nilifikiri kwamba labda walikuwa wanachezea mpira labda golini hivi nini, kwa so haikuwa hivyo. So ni goli lilivyofungwa tu na kuna nani, Kuna ball movement ilifanyika na waka create chances na wakaifanyia kazi hapo. So anyways, Azam wameshinda, good for them. Na kama ilivyosema, Yanga bado wana akiba ya nini, ya magoli, ya points. Kwa sasa hivi kama Simba akishinda watakuwa na points 4 ambayo ni michezo miwili. Unaelewa eh? Michezo miwili, so they are on track and they are in a good position. Kwa wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuendelea kuhakikisha kwamba wanashinda michezo yao ambayo imebaki ili kuweza kutetea ubingwa. So anyways, was a good match. Was a good match, sikuiona lakini nimesikiliza. So lakini pia you know what, even ngoja nikwambie kitu. Tunaona nimevaa hii nani jezi ya Lakers eh? Mimi pia ni shabiki wa Lakers. Kwa hiyo hapa jana Lakers wameshinda, walikuwa wamefungwa, walikuwa wako nyumbani. Sasa katika game ikiendelea, kuna mtu mmoja akampiga kiwiko nini Davis kwenye jicho, ikabidi atoke. Sasa ametoka ile, sasa ndo pale Golden State wakapata nafasi ya kushinda. Same thing imetokea leo kwa Yanga. It's like sawa na sasa na Zouzoua alikuwa yuko amechoka, lakini sijui nini kimemtokea, lakini ikabidi atoke. Ametoka, ndio hivyo tena mambo yakabadilika. So anyways, it is what it is. Sasa hivi tufanye tugange yajayo, na Yanga wajipange vizuri kama wanataka kutetea ubingwa. So I will see you next time guys. Hakikisha unaangalia, najua imekuwa muda mrefu tokea nimeongea, karibia miezi ngapi? 7 mpaka sasa hivi karibia miezi 8, 8, 7 na 2, 1, 2, 3. Yeah, karibia miezi 8. Ui, hii ni muda mrefu. Anyways, lakini wakati huo huo, wakati mnanisikiza mimi nikiongea, please cheki mziki wangu unaitwa Aragoba, ni mziki wa Kihaya. Basi utaupenda sana, ni mziki unafanya vizuri, upe support, okay? See you next time. Bye bye. Daima mbele nyuma mwiko. Yes. Daima mbele nyuma mwiko. Bye.